Umetoka wapi?
Where are you from?
Dar es Salaam.
Umeolewa?
Are you married?
Niliolewa.
Niliolewa.
I was married.
Hii picha nani?
Always picture this.
Aliyenioa na mimi na mtoto.
Na wewe na mtoto. Mama yako yuko wapi?
Where is your mother?
Mama yangu yupo Tanga.
Unataka ndoa?
Do you want marriage?
Ndio.
Na kutenga na mama yako.
I separate you with your mother.
Na unaweza kuwa adui wake. Na kama hutaki, chukua picha zako rudi Dar es Salaam.
If you don't want, take your picture and go back to Dar es Salaam.
Nipo tayari.
Kwa sababu pia siko tayari kukuambia mama yako amekufanyia nini.
And I'm not ready to tell you what your mother did to you.
Na vitu vinauma wewe.
There are things that are very painful.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Lord Jesus, help me.
Kwani mama yako ana watoto wengine?
That your mother doesn't have different children.
Tupo wanne sasa, tulizaliwa watano.
Dada yangu, umewekwa pabaya.
My sister, you have been placed in a bad way.
Sawa eh?
Nisaidie baba.
Na mimi sitaki ugomvi na familia za watu.
I don't want conflict with people's family.
Nisaidie baba, kwa sababu kuna sauti huwa inaniita jina langu.
Nakuita.
Ndio.
Nasema kinachoniuma
I'm saying what is really painful in me is this one.
ni hichi hapa ulichokibeba.
What you carried.
Mungu naomba unisaidie.
Unampenda kweli kweli.
You really love him.
Sio kila njia ionekanayo kuwa sawa machoni petu ni sawa mbele za Mungu.
Not every way that is right to our side. It is right before God.
Mwanangu, ndoa yako haina shida,
My child, your marriage is no problem.
wala huyo mwanaume hana shida, ila namna damu yako ilivyofanywa ndio shida.
That man is not. The way your blood has been made, it is the problem.
Huyu mwanaume alishaniacha.
Nisikilize, hajakuacha, uliachishwa.
Listen to then left you.
Kabla mambo hayajabadilika, cha kwanza kilichobadilika ni mzunguko wa siku zako.
Before things are changed. The first thing that changed is the escalation of your days.
Ndio maana mimi vitu vingine mimi sipendi kuongea hapa.
That's why other things I don't like to speak here.
Wachungaji wacheni kukaa, mnakaa kwa raha hivi.
Pastor, why are you sitting?
Simameni tuwasaidie watu.
Stand up, you help people.
Ukishaona vitu kama hivi vinahitaji moyo na ushirika, si ndio?
When you see things like this needs heart.
Saidieni udada, yuko pabaya kweli.
Help this lady, she's in a bad situation.
Alafu hakuna kitu kibaya kama kikulacho.
There is nothing that is very bad that
Ha? Umevaa kama nguo.
the one that is destroy you, the one that is wear it like a cloth.
Ilikishafikaga ili eneo hii huduma, natamani tu Yesu anisaidie kwa namna ya tofauti.
When I want Jesus to help me, to understand me.
Dada, una kitu kibaya sana kwenye kizazi chako.
Lady, your bad thing in your womb.
Namna pekee ya kukusaidia kwanza ni kuwa na moyo wa uvumilivu.
The only way that I could help you is to have a heart of persistence.
Amina.
Sawa dadangu, ni kuwa na moyo wa nini?
Okay? To have the heart
Wa uvumilivu.
Uvumilivu.
of persistence.
Lakini huenda nikikutoa sehemu ulikowekwa ukawa adui wa mama yako.
But maybe I will help where you be placed. You could be an enemy of your mother.
Mungu atanisaidia.
It could be like that.
Inaweza ikawa hivyo. Na ikiwa hivyo basi, kwa sababu hata Yesu alisema sometimes sifikiri nimekuja kuleta amani bali upanga.
If it be like that, when Jesus said, don't at the time think that by the sword.
Kwa sababu kuna mazingira nikikukuta ikilazimu kutumia upanga nitatumia.
There is an environment when I find you. If it forces me to use a sword, I will use it.
Ninaomba ufanye kitu kimoja
I must you to do one thing
Ndio.
ili upate kesho yako.
so that you can get your
Ndio.
Kwa sababu hakuna mwanaume, pamoja na kilichotokea,
tomorrow. There is no man, in spite of anything that has,
Ndio.
hakuna mwanaume ambaye ameshawahi kuwa na mwelekeo kwako
there is no man that has to have direction to you
Ndio.
zaidi ya huyo.
like that one.
Ilibaki kama historia kwako na haitatokea.
It will remain an history.
Sasa before hatujapigana na hichi kitu, lazima uandae moyo wako, kwa sababu maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu.
We fight the thing. You must set your heart ready, because the preparation of the heart belongs to a man.
Ndio.
Sitaki shida na sitaki ugomvi, mimi nahitaji amani.
I don't want the conflict. I don't want conflict. I want peace.
Ndio.
Sawa eh?
Okay?
Ndio.
Na kwa sababu ya hali iliyopo, lazima uwe tayari kwa chochote.
Because of the situation that is there, you must be ready for anything.
Nisaidie baba, kwa maana hata mwanaume ambaye aliyenioa akaniacha amsaidie hata mtoto.
Huyu mama vipi huyu? Hivi kabla ya mtoto alianza kumtongoza nani?
Mimi.
Akampenda nani?
I know loved him.
Mimi.
Akamnunulia nani nguo?
Mimi.
Akampeleka nani out?
Mimi.
Sasa wewe leo kwa nini unatafuta watoto walishwe?
Why are you listening for children?
Wewe ndio ukatusema nataka hela, nataka nipendwe, nataka nitongozwe
Say, I want money, I want to be loved
Amina.
kama zamani, si ndio?
like previously.
Amina.
Wacha kumpiga.
Stop corner.
Ndio kweli.
That's the truth.
Huwezi kutaka boga na ukakataa ua.
You can never love.
Ukweli ni kwamba mimi nataka nyota yako itoke
The truth is, I want your star to be removed.
Amina.
ilipo ule jamaa kukumbuke wewe, sio
Whatever, so that that man could
Amina.
watoto.
remember you, not children.
Amina.
Clap your hands for Jesus.
Umeelewa dadangu?
Do you understand me, lady?
Ndio.
Mapasta msaidieni huyo dada, kwa sababu nitakachoongea ni bomu kwake.
Pastor, please help that lady. What I'm speaking to may hurt her.
Inaweza ikamuumiza vibaya sana.
Sawa dada.